Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu na ikiwa bado tupo katika mtiririko wa kuelezea Qur'an al-Karim kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwenye kitabu chetu hichi tumefika katika Suratun Nur. Sura hii ni sura adhima, ni sura muhimu sana katika maisha yako, kudumu nayo, kuisoma na kuifanyia kazi pia. Mtume anasemaje kupitia Suratun Nur? Qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man katabaha waja'alaha fi firashihi alladhi yanamu fihi lam yahtalimu abadan wa in kutibat wa sharibat bima'i zamzam inqata'at shahwatu nikahi wa in jami'a lam yajidu ladhata. Rawahu al-Bukhari. Hii ndo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema man katabaha, yeyote atakayeiandika Suratun Nur kwenye karatasi, wajaalaha fi firashihi, kisha karatasi ile akaiweka kwenye kitanda chake, alladhi yanamun, kitanda ambacho analala mwenyewe, basi lam yahtalimu abadan, mtu huyo hatoota ndoto mbaya milele. Ikiwa una tatizo la kuota ndoto mbaya milele, ikiwa una tatizo la kuota ndoto mbaya kila siku unaota ndoto mbaya, basi Mtume anasema chukua Suratun Nur kisha iandike kwenye karatasi, kisha karatasi ile iweke kwenye kitanda chako unacholalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hutoota ndoto mbaya milele. Lakini pia akasema katika faida ya pili Mtume, na utakapoiandika Suratun Nur kwenye karatasi kisha ukaitia katika maji, washaribati bimai zamzam, lakini maji yale yawe ni maji ya Zamzam. Umechukua maji ya Zamzam kisha ukachukua karatasi ukaiandika Suratun Nur kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia ndani ya maji ya Zamzam. Mtume anasema kisha maji yale ya Zamzam ukayanywa. Mtume anasema inqata'at shahwatan nikahi, matamanio ya kuzini katika hali ya kuwa umo kwenye ndoa, basi hutotoka nje ya ndoa yako. Yaani kama wewe utakuwa unaridhika na mkeo tu, lakini matamanio ya kutamani wanawake wengine wa nje wewe hutokuwa nayo ukinywa maji hayo. Wa injamaa, na atakapozini na mwanamke mwingine mtu huyo hali ya kuwa ana ndoa, basi lam yajidu ladhata, mtu huyo hatopata ladha yoyote wala hatopata ladha ya aina yoyote. Kupitia Surat Nur Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na hayo na pia atakujalia na hayo. Haya siyo maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu hichi hapa. Usisahau kufuatilia darasa hizi, usiache kusubscribe. Hapo chini kuna maandishi mekundu, bonyeza tu ili uwe wa kwanza kupata fadhila kama hizi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.